Akaenda kumwambia Nabii Musa. Alipomwambia Nabii Musa, Nabii Musa akaenda mpaka kwa Allah kama ilivyokuwa wakati wao. Mtu akiwa na jambo lake anamwambia mtume, mtume anaenda kupeleka mashtaka. Nabii Musa alipokuja kumwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alichomwambia akamwambia hivi, inni la ujibu da'watahu wa fi qalbihi shay'un min halawati al-ma'asi. Inni la ujibu da'watahu, mimi ni vigumu kuijibu dua yake huyu mtu. Wa fi qalbihi, na ndani ya moyo wake, shay'un, ana kitu, min halawati al-maasi, kutokana na utamu wa maasi. Kuna madhambi anayoyafanya alafu anafurahia. Moja ya vipengele ambayo kwamba vya mtu kuto kujibiwa dua yake ni madhambi. Kuna mtu anafanya madhambi alafu huku anafanya yale madhambi ananungunika. Anafanya madhambi lakini madhambi anayoyafanya huku ananungunika. Na ndio sifa ya muumini. Yaani akiwa anafanya dhambi basi afanye dhambi huku akiwa ananungunika na majonzi na huzuni. Da, nimeteleza, imekuwaje mimi bana? Hata Mungu anajua huyu mja wangu amenikosea huyu. Tofauti na yule anayefanya madhambi huku anafanya madhambi na kesho anasema ah, yule nitamtafuta tena yule, nitadili naye tena yule. Yule mtoto yule alivyo, kwa yale alionifanyia, alionionyesha yule, hata mke wangu hawezi kufanya vile. Maana yake huyu anafanya madhambi na akiwa yale madhambi anayafurahia, tofauti, ana halawa katika moyo wake, ana utamu. Hii ni moja ya sababu ya kuto kujibiwa dua haraka haraka. Wachilia mbali mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun malbasu haramun wa ghudhiya bil haramain fa anna yustajabu la. Hayo iko kipengele chengine, mavazi ya haramu, kinywaji anachokunywa haramu, mavazi yake haramu, amelelewa kiharamu. Hiki nacho kipengele vile vile cha dua, ili kwamba tukiwa tunamwomba Mwenyezi Mungu mavazi tujitahidi kula tule vya halali, mavazi ya halali, kunywa kwa haramu, kunywa kwa halali vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hii hadithi ni kwamba Mwenyezi Mungu, kuna tofauti kati ya mtu anayemuasi Mungu anafanya dhambi huku akiwa ananungunika, na ndio sifa ya muumini. Likikufurahisha jema na ukafurahi, umefanya jema ukafurahi, alafu ukafanya baya ukanungunika, we ni muumini. Dha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyatuka fa anta mu'min. Hii ndio sifa ya muumini. Kwa hiyo haitakiwi mtu kufanya dhambi akiwa ile dhambi bado ana hamu nayo. Mungu hapendi kabisa na wala hataki kabisa utamu wa maasi. Hii ni miongoni mwa vipengele vya dua ukimuomba Mwenyezi Mungu au tukimuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shekhe katika dua yake anaomba, anasemaje? Anasema hivi, amarta sahaban murdifan mukafhiratan. Mwenyezi Mungu wewe ndio unayeamrisha kiwingu. Kile kiwingu kama hivi mvua inaponyesha, kiwingu murdifan, kile kiwingu kinakuwa mfululizo. Tena sio hivyo tu, kile kiwingu kinakuwa mukfahiratan, kikiwa cheusi, kiwingu cheusi, ile nishani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio unayeamrisha. Alafu baada ya hapo fajadat, kile kiwingu kinafanya nini? Kinanyesha mvua. Fajadat, kile kiwingu kinanyesha bima'in, mvua. Wa hiya tahmi mudirratan, sio hivyo tu, bal isipokuwa vile vile wahia, na hali ya kuwa hiko kiwingu iko, wahia, na hiko kiwingu iko, tahmi, kinamimina au kinabubujiza mvua ambayo kwamba mudirratan, yenye kumiminika kwa wingi kabisa, mvua yenye kumiminika kwa wingi kabisa kupitia amri na matakwa na idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Datin hayaitaha wa hiya maitatun fakam balda, miji mingapi? Miji mingapi? Maana yake miji mingi kabisa. Ahyaitaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hiyo miji ilikuwa haina mvua ukateremsha mvua. Wa hiya maita, na hiyo miji ilikuwa mikame. Maita, miji mikame, ndio maana ya maita, miji ambayo kwamba iliyokuwa mikame.
Na ukame unatokana nini? Kutokunyesha mvua. Kama ilivyokuwa muda mwingine binadamu anakuwa maiti. Na vile vile miji nayo muda mwingine inakuwa ni maiti. Fulani maiti yule, fulani maiti. Maana yake maiti wa nini? Maana yake maiti kuna namna inayokusudiwa hapo. Akusudiwi yeye maiti, maiti inakuwa ni maiti. Fulani maiti maana yake maiti wa moyo, moyo wake hauna kitu, moyo wake ule haujahoika kiibada, moyo wake unapenda madhambi. Fulani bana kashakufa, kabla hajafa kashakufa. Maana yake hapendi mambo ya kheri, au maana yake ule moyo wake ule haujawa na nuru ya kupenda mambo ya kheri, ndio maana yake. Kama alivyokuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, alikuwa maiti kabla ya kusilimu, alikuwa ni maiti, na wengine katika maswahaba, si ndio yeye alimchukua mwanawe akaenda akafukua shimo, akalichimba shimo refu akamtumbukiza. Ndio Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamtumbukiza mwanawe, na maskini mwanawe wa kike akiwa huko anamsaidia kuchimba lile shimo, ajui kumbe ndio anatumbukizwa. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, watakapoulizwa maskini watoto wa kike, bi ayi dhanbin qutilat, umeuliwa kwa dhambi gani wewe, kwa kosa gani? Ndio Sayyidina Umar. Lakini kabla ya kuwa moyo wake hai, yani kabla ya moyo kuwa hai, unafanya mtu mambo ya ajabu, mkabaji, mdhulumuji, tapeli, ni mambo ambayo kwamba yanafanywa na mtu ambaye kwamba moyo wake haupo hai. Lakini moyo ukishakuwa umehoika, aw mankana maita, baadaye Mungu akasemaje? Aw mankana maitan fa ahyainahu, ni huyo Sayyidina Umar. Aw man kana maitan fa ahyainahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Ndio Sayyidina Umar huyo huyo. Aw man kana maita, ndio Mungu anasema hivi, mtu ambaye aliyekuwa mfu kafa, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, maulama wamesema baadhi yao, fa ahyainahu, tukamhoisha. Kwani kufa gani? Kufa maana yake moyo alikuwa hajui mambo ya kheri. Waja'alna lahu nura, na tukamfanya kuwa nuru, yamshi bihi fi nnas, anapita kwa watu. Kila mtu akimwona Sayyidina Umar kaingia huko, Umar ibn al-Khattab ataniona, Sayyidina Umar ataniona. Tena sio hao tu, hapana, ikenda mpaka kwa Iblis laanatullahi alayhi. Ma salaka fajjan illa salaka fajjan ghaira fajji. Ndio huyo Sayyidina Umar. Ma salaka fajjan, hapiti Sayyidina Umar njia yoyote, akipita huku illa salaka fajjan ghaira fajji, Iblisi anapita njia nyingine. Huyo huyo. Innal haqqa yaduru ma'ahu aina ma dar, Mtume anasema kwenye riwaya nyingine, ma salaka fajjan, Sayyidina Umar yapiti njia hii, illa salaka fajjan ghairi, shaitani atapita njia nyingine, anakimbia nuru ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Baadaye akamsifu tena akasema innal haqqa yaduru ma'ahu aina ma dar. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anapotembea popote anakuwa na haki. Baadaye akasema fitna haiwezi ikawepo, Sayyidina Umar yupo hai. Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na fitna ilikuja baada ya kufa Sayyidina Umar. Baada ya kuingia Sayyidina Uthman ndo zimeanza chokochoko. Baada ya Sayyidina Ali ndo kabisa chokochoko zimeingia moja kwa moja. Lakini wakati Sayyidina Umar kila mtu na adabu yake. Kila mtu akimwona kimbilia kule kaingia lesi. Ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ile nuru ile iliyokuwa katika moyo ikatoka ikaja mpaka usoni, akawa na haiba, anatisha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, aw man kana majdan mayitan fa ahyainahu. Mautu mautul qalbi, ufaji wa moyo, unapenda mambo machafu. Kwa hiyo wengi tunatembea lakini tushakufa, wala yadhu billah, bado kufukiwa tu. Ufaji gani? Ufaji hatupendi mambo ya kheri, tunapenda mambo ya chafu, ndio ufaji huo. Mpaka Mwenyezi Mungu mioyo yetu aihoishe tupende mambo ya kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa hivyo. Kwa baraka ya shekhe kwenye kitabu chake aliomba dua wakati wake kukawa kuna ukame, dua hii aliyoiomba ya Tayyib al-Asma'i, mvua ikanyesha. Mioyo yetu ihoike kwa ajili ya ibada. Amin inshallah. Darasa letu tunaishia hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في.